Kwa barabara tunaweza jituma, manake watu waliuawa hiyo Sabasaba, eh? Hawakulipwa, eh? Serikali ndio iliua, si ati ni mwizi mwingine alikuwa Sabasaba.
Yeah.
Wenye waliua siku ya kwanza, Sabasaba ya kwanza, Sabasaba ya kwanza, eh? Haikufanyika hizi tunasemanga Sabasaba. Hii ni makumbusho ya Sabasaba.
Aha.
Sabasaba za ya kwanza ni serikali ndio iliua.
Ndio.
So hii inakuanga ni makumbusho. Hii makumbusho mnakataa. So hii kukataa ni vibaya pia. Wanaambia watu ingieni, bora usichukue kitu ya mtu. Enda pale ukumbusho wako, niwaambie pia huyo, kwambie huyo Ruto, angalia, ambie huyo Ruto ati wana Kenya, eh? Ijapokuwa watu wanasema one term, eh? Akubali kama ni one term apatane nini sote, sawa. Akishindwa apeane, lakini asipitie njia za kando kando. Hii kuleta hii nini magoons nini, serikali ndio inaleta hizo goons, si ati mwananchi kama mimi ama wewe. Wewe huwezi leta, huyu hawezi leta. Hao wakubwa ndio wanaleta goons. Eh? Uko na pesa yako, niko na milioni zangu 2 hapa, unakuja unagawia vijana 500 500, uende wafanye ni mbaya hii. So hao wakubwa ndio wanafanya muendelee hivyo. Hao wakubwa ndio wanafanya hizo mambo ya gunzi. Mungiki ilikuwa iliisha. Mungiki ilimalizwa na nani? Eh? Michuki. Sawa, na alimaliza. Eh?
Yeah.
Kulikuwa na hiyo Seven Brothers. Kulikuwa na hiyo ya Mombasa pia. Kwetu kuna ingine ilikuwa inaitwa pia Seven Brothers. Eh? Ilikuwa inaenda ikikupata hivi kwa nyumba yako wanakukata. Kama umekataa mambo yao. Hiyo gunzi, kama umekataa, Wanakuchukua wewe ulikataa mambo yetu. Eh? Ulitukana. Wanakuja wanakupanga wanakukata. Eh? Ama wanakuja na mshale. Mimi ni Mkamba.
Aha.
Eh? Wanakuja na mshale wanakugonga hivyo. Kenya ni yetu. Kenya sio sisi tumepigania. Hata wenye naongoza si wao wamepigania. Kenya ipiganiwa na, kama unaweza kumbuka, Dedan Kimathi.
Aha.
Dedan Kimathi. Eh? Kenyatta. Eh? Hao ndio watu walifanya kazi kwa hii Kenya. Mtu wa kwanza mimi naweza nisema ni shujaa. Mtu wa kwanza naweza sema ni shujaa. Dedan Kimathi. Eh? Jaramogi. Eh? Jaramogi. Hao ndio watu walikuwa wa kwanza kupigania uhuru wetu. Sisi wenyewe tunajigamba Kenya iko huru. Kenya iko huru bado. Kenya bado haiko huru. Wakati itafika tunasikizana sisi wote wa Kenya, nataka hii na hii itendeke. Hiyo ndio kitu itakuwa muhimu. Lakini ya kufuata mwanasiasa anakuja anakuambia, oh, nitafutie watu, eh? Wanipigie kura, eh? Anakupatia nini? 200. 200 utakula na watoto wako. For example, sitataja jina, kuna mbunge wangu, eh? Mi hujui nakaa wapi, sitataja mahali nakaa, lakini mbunge wangu ni mtu mzuri sana, amenisaidia, eh? Sitamtaja jina. Maanake siwezi mtaja jina. Huo mbunge akisimama, hata atake kiti gani nampatia, hata atake president ndampatia.
So umesema kesho So umesema kesho maandamano iko ya amani.
Maandamano ikuwe na ya amani, si ile ya fujo.
Ah.
Unajua maandamano mbaya ni ile unakuja unaenda unaporwa.
Yeah.
Eh? Simu yako kama umeshika hivi, napita hapo pikipiki kwanza.
Aha.
Hao watu wa pikipiki ndio wabaya. Wanapita na pikipiki na wao wanakuanga wamelipwa. Wanapita hivi una record kitu.
Ah.
Wanakuja wanachukua. Hiyo imeenda. Eh?
Ah, unaambiaje mapolisi kesho?
So, eh? Polisi watulie, waachane na wananchi, wafanye maandamano yao ya amani na ya haki.
Mapolisi nao? Aha. Aha. Yes.
Eh, maandamano ya haki ikuwe ya haki.
Haya. Okay.
Eh? Polisi akiingilia pale, hata ukiona mtu anaandamana pale hajaguza kitu ya mtu, ajaribu kitu ya mtu yote, amwachie. Eh?
Haya.
Ni maandamano ya amani na haki.
Haya.
So haki zetu ndio tunataka, so si ile ya kupelekwa kando kando.
Tatako.
Kitu ingine, hao watu tunachaguanga, Mbunge anaenda pale, yeye mwenyewe anajua kwa majuu, sisi tuko vijiji, ha? Wengine tuko Soweto, Kayole, nini, wanatutumia sisi, ha? Wananchi tumeweka pale, nakuja mwingine ameunga kikosi yake, anakuja na 200 anakupatia, itakusaidia siku ngapi? Unapatiwa 1,000, hiyo 1,000 utakula siku ngapi? Siku mbili tatu, sinaisha. After hiyo unaenda wapi? Wizi. Juu goonism ndio inaleta hiyo vitu. Na hao wabunge pia, mwenye nafanya hivyo akipatikana ashikwe awekwe ndani.
Ah, ndani.
Ashikwe awekwe wapi? Hata kama ni nani, akuwe ni nani, Ikiwe ni Gachagua, ikiwe ni Ruto, wote, ha? Lakini mwambie Ruto kitu ya kwanza, atupatie amani. Kama ni rally inafanyika kila mahali, kama ni opposition awapatie nini? Amani, wafanye bila wizi. Na sisi pia, sisi ni wa Kenya, ukienda hiyo rally usiende na wizi, eh? Enda kwa rally usikize chenye unaambiwa. Hiyo nini, ukisikiza chenye unaambiwa, mwenye nitakwambia ndio utafuata, si ya kufuata huyu aliniambia hivi na hivi na hivi, atanipatia hii na hii.
Ah.
Tusifuate ile ya kupatiwa, tufuate ile ya kujitafutia na kuni mambo ya nini ya masomo.
Haya.
Ruto alisema ati mtoto wako akifukuzwa, ha? Enda kwa chief. Ni watoto wangapi wako kwa nini kwa manyumba sasa? Ni wangapi? Si alikuwa amesema muende kwa machifu ati.